Yes, achana na Simba wa milima ya Taranga ambao wanaisumbua Afrika kwa sasa. Njoo kwa Simba wa Dar es Salaam ambaye anatisha katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu sana ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Leo tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, hapa kinapigika kweli kweli, Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold kutoka huko mkoani Geita. E bwana hapa shughuli ni moja tu, ufunguzi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ikumbuke kwamba wekundu wa Msimbazi Simba waliangusha msimu uliopita kikombe chao cha ligi mbele ya watani wao Young Africans. Lakini Geita Gold alikopo surprise package katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa kushika nafasi ya 4, ukiwepo ni msimu wake wa kwanza wa ligi kuu. E bwana, mechi tano za Geita Gold hawa wameshinda tatu wakidraw mbili, lakini wekundu wa Msimbazi Simba mechi tano za mwisho za ligi kuu iliyomalizika wameshinda game tatu huku wakipiga game moja na huku pia game moja nyingine wakipata sare dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa kuwatazama mashujaa wawili, goli bora la CAF Pape Ousmane Sakho, lakini pia George Mpole, top scorer wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hawa ni watu wawili ambao tayari wanazimiliki tuzo zao muhimu ambazo wamezibeba katika karia yao. Lakini Enoch Baka Inonga, beki bora wa msimu uliopita, yupo hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Ujivuni wa Geita Gold sio tu kwenye madini, lakini wanamiliki mfungaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara iliyomalizika. Ukiacha hapo, utani unasema ya kwamba huku Korea huku kwa mzungu, nilikuwa na maana Dejan Djordjevic atataka leo kuonyesha, lakini pia huku Geita bwana wanamkolea mmoja ambaye anataka kuonyesha shughuli yake hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mapema sana, hivi ndivyo hali ilivyo katika dimba la Benjamin Mkapa. Kila mtu anatamani kuona ni Geita ama ni Simba Sports Club ama ni Simba ama ni Geita Football Club kutoka pale mkoani Geita. Na dimba hili bwana, muda kama huu inakuwepo limetapika kwa kiasi chake, lakini leo bwana ni tofauti. Kweupe, nikiwa na maana mashabiki bwana wa Simba Sports Club inakumbuka kwamba wameangusha ngao yao ya hisani. Morali imeshuka huku watu wakiwa na hamu kubwa kuona Simba wanaenda kukifanya kitu gani katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni saa 12 na dakika 15, filimbi ya kwanza ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara itakuwa inawaruhusu Simba na Geita kuzicheza dakika 90 hapa Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Bona TV, na hapa ni nje ya Estadio de Benjamin Mkapa, nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo hapa bwana ndo nakopo mlango wa kuingilia mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na vilabu mbalimbali ambavyo vinatumia uwanja huu. Leo hapa Geita dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nipo hapa na Jimwaya Mwaya, ni kweupe kweli kweli. Wana Simba wamesusa kutokana na kupoteza ngao ya hisani ama ngoma nagwa muda bado, lakini muda kama huu uzoefu wangu wa hapa Benjamin Mkapa bwana, kulikuwa kuna vijambo ambavyo vinaendelea vya hapa na pale, mashabiki wawili watatu wanapishana katika hili geti. Leo bwana geti limetiwatiwa neti, nikiwa na maana hakuna shughuli ambayo inafanyika kwa muda huu, labda watakuja baadaye, lakini kwa muda huu ambao wanazungumza ni kweupe. Lakini washabiki wa soka ambao wanalijua soka hawatakiwi kuvunjwa na matokeo. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Wanapofungwa wanakuja uwanjani, wanaposhinda wanakuja uwanjani na kudraw pia vile vile. Hawa wa Simba pamoja na vilabu vingine ambavyo vinapenda mpira, kwa ajili ya nini leo bwana? Lakini mimi na imani mashabiki na wapenzi wa mpira bwana, muda na wakati wowote wanashabikia vilabu vyao. Mimi ni James Sebo ambaye nahakikisha utapata yote ambayo yanajiri hapa Estadio de Benjamin Mkapa muda huu bwana, kweupe. Mimi James Ebo, hii ni Bona TV, nyuma ya kamera yupo director Alon, lakini pia ambaye amesababisha haya yote kuhakikisha tunafika hapa yupo Vida Mswahili ambaye tunahakikisha tunakupa kilicho bora. Usibanduke wala kutoka. Hiki ndicho ambacho kinaendelea Estadio de Benjamin Mkapa. Subscribe Bona TV, share na kucomment katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook kote pata Bona TV.